Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Mtaris. Tunajifunza somo letu la Kiswahili kwa darasa la tatu. Ni mwendelezo wa mada ambazo au sura ambazo tushajaribu kuzitazama au kujifunza katika vipindi vilivyopita, na kupitia kipindi hiki tutajifunza mada ya maneno yenye maana sawa na kinyume chake. Kwa hiyo ndo mada kuu ambayo tutajifunza, na hii ni mada ya 12. Kwa maana kwenye mada hii tutajaribu kuzungumza vitu kadha wa kadha ambavyo vinapatikana, na hivyo vitu ni kama vifuatavyo. Kitu cha kwanza, utajifunza kutumia maneno yenye maana sawa katika sentensi. Kwa nini tunasema kwamba hivyo? Haya maneno yenye maana sawa tutakuja kuyaangalia hapo mbele, lakini kitu cha kwanza utumie kwamba inawezekana ukatunga sentensi ukajua mimi nilikusudia niseme hivi, lakini baadaye ukatoa neno fulani ukaliweka neno lingine pasi na kubadilisha ujumbe. Kwa maana umejaribu kutafuta neno lingine ambalo lina maana sawa na ile ile ambayo maana ya neno ambalo lilitumia mwanzoni. Ndio tuna maana tunasema kwamba kutumia maneno yenye maana sawa katika sentensi. Lakini pia utajifunza kuandika kinyume cha maneno. Kitu cha pili ni kuandika tu kinyume cha maneno, kwamba ukisema una furaha basi una huzuni. Nikisema natoka basi nakuja. Maana yake hapa ni kinyume chake tu, yale maneno yenye kawaida kuwa na kinyume chake. Ukisema hivi basi na kinyume chake. Kwa hiyo utajifunza maneno yenye maana sawa, lakini pia kinyume cha maneno mbalimbali katika lugha yetu ya Kiswahili. Kuna maswali ya bangwa bongo. Je, kuna maneno unayajua yenye maana sawa? Hivi wewe tu hakuna maneno ambayo unayajua ambayo maneno haya yana maana sawa? Yaani inawezekana unapotunga sentence au unapotaka kuzungumza jambo fulani ukatumia neno hili, lakini utakapotaka kuzungumza tena jambo hilo hilo ukatumia neno lingine, lakini jambo lako ni lile lile ambalo unalizungumzia. Na ya pili, je, kuna maneno unayajua ya kinyume? Au maneno unajua neno lolote lile ambalo kinyume chake unakifahamu? Hayo ni maswali yetu ya bangwa bongo. Hapa jaribu kwanza kufikiria na uanze kupata majibu kabla haujaanza kwenda rasmi kabisa kwenye kipindi chetu. Tutakuja kwenye maneno yenye maana sawa. Tunaanza na sehemu yetu ya kwanza katika mada yetu, ambapo tutajaribu kuangalia maneno yenye maana sawa. Na tunaposema maana ya maneno yenye maana sawa ni nini? Ni maneno ambayo maana yake inakabiliana sana na neno lingine. Hii sio lingine, hili ni lingine. Kwa tunaposema maneno yenye maana sawa, haya ni maneno ambayo yanakaribiana sana maana yake au yanafanana kabisa kwa asilimia kubwa. Kwamba ilipobidi utumie neno hili ukatumia neno lingine, lakini bado ujumbe wako utakuwa ni ule ule tu. Kwa haya tunaita maneno yenye maana sawa. Na kama unavyoona mfano hapa, tumejaribu kuyabainisha hayo maneno, ni baadhi tu ya maneno, ni sehemu tu ya maneno ambayo yana maana sawa. Kwa hiyo usije ukajua ni haya haya tu, hapana, jaribu kutafuta mengine pia, kama nilivyokuelekeza kwamba hii ni sehemu tu. Kwa hiyo wewe pia kama mwanafunzi una sehemu yako ya kutafuta hayo maneno, kuwaulizia baba, mama, kaka, dada, ili waweze kukupatia mifano ya maneno mengine pale ambapo unahisi wewe mwenyewe umeshindwa. Neno la kwanza, tamati, mwisho. Kwa hiyo ukisema tamati, mwisho, haya ni maneno mawili ambayo yana maana sawa. Lakini pia teremka, shuka. Teremka, shuka, pia haya ni maneno mawili tofauti, lakini maana yake ni sawa. Kwa hiyo naweza nikatunga sentence nikatumia teremka, lakini neno lingine nikatumia shuka, bado maana itakuwa ni ile ile tu. Neno lingine gari, motakaa, nenda, toka, tembo, ndovu, pesa, hela. Tena kwenye pesa hapo nilikuwa natumia pesa, hela, fedha. Kwa hiyo haya ni maneno matatu tofauti, lakini yana maana hii moja. Kwa hiyo nikasema kwamba ninakudai pesa yangu, ninakudai fedha yangu, ninakudai hela yangu. Kwa hiyo hizi sentensi zote tatu bado zitakuwa zina maana hii, maana moja tu, licha ya kutumia maneno tofauti tofauti, kwa sababu hata hayo maneno tofauti tofauti unatumia yote yana maana sawa, kati ya pesa, fedha na hela. Kwa hiyo hiyo ndo maana ya maneno yenye maana sawa. Sasa hapa kuna zoezi, andika maneno mawili tofauti ya vitu vifuatavyo. Hapa tunaona kuna picha haya ya samaki, lakini hapa tunaona hii picha ya nisisema sasa, nikisema hivi maana kila hii ni picha ya samaki, lakini hii picha ya TV au runinga.
Sasa hapa itakuwa nasema majibu, lakini hapa maana yake utajaribu kuzichunguza, ila hii kama hutaiona vizuri, haya ni samaki, lakini tunamwona huyu ni bibi, huyu bibi kabisa ameshika mkongojo kabisa, na huyu tunaona hapa mdudu hapa. Sitaki nimtaje jina kwa sababu tukimtaja jina hapa nitasema majibu. Kwa hiyo utaandika kama TV hapa maneno yake mawili yanayotokana na picha hii hapa utayaandika huku, ambayo yana maana sawa. Kwa hata ukitumia neno hili inarejelea kitu hiki hiki, na ukitumia neno lingine inarejelea kitu hicho hicho. Baada ya hapo tunaenda sehemu ya pili ya mada yetu, na sehemu ya pili ya mada yetu ni kuandika kinyume cha maneno. Tunaposema kinyume cha maneno, haya ni maneno ambayo yanakubali upande mmoja na upande mwingine huwa yanakanusha, au neno moja huwa linakanusha neno lingine linakubali. Kwa hiyo maana yake hapa ni kile kile tu kwamba unaposema hivi basi ni kinyume chake, na unaposema kinyume chake basi na kusudia kile kitu cha kwanza. Na tumetoa mfano kusema mrefu, kinyume cha neno mrefu ni mfupi. Juu, kinyume chake ni chini. Lala, kinyume chake amka. Simama, kinyume chake kaa. Ingia, kinyume chake toka. Ehe, ukisema kinyume cha neno furaha ni huzuni. Furahi, huzunika. Ukisema hasira, mpole. Kinyume cha neno hasira. Kwa hapa kuna maneno mengi sana sana sana. Hii ni sehemu tu ya maneno ambayo tumejaribu kuainisha hapa. Sasa utajaribu kuzichunguza hizi picha hapa. Tunaona nyumba hii tunaona mbele, lakini huku nyuma. Kwa hiyo tutajaribu kuangalia hii ndege hapa inajaribu kwenda, lakini hii tunaona inaenda. Kwa hiyo sasa utajaribu kuchunguza vizuri kabisa hizi picha. Tunamwona hapa kama alivyo hizi picha, alafu baada ya hapo tutajibu maswali yafuatayo. Sitaki nieleze sana kwa sababu utatumia picha hizi hizi kujibu maswali yanayofuata. Au hapa tukiendelea hivi hivi tu, maana tunaona hii nyumba, lakini nyumba hii tunaona nyuma ya nyumba, lakini hapa ni mbele ya nyumba. Kwa hiyo nyuma mbele. Tunaona hapa ndege inapaa hewani, lakini hapa ndo inatua. Kwa hiyo inapaa, hapa inatua. Huyu tunaona amesimama, huyu amekaa. Huyu tunaona anaingia, lakini huyu unaona anafunga mlango, huyu anafanyaje? Huyu anafungua mlango, huyu anafunga mlango. Kwa maana hiki ni kinyume chake, ni vitendo tu ambavyo ukifanya hivi basi inakuwa ni kinyume chake. Baada ya hapo kuna zoezi hapa, andika kinyume cha maneno yafuatayo: funga, jenga, rafiki, chini, toka, rudi, pole pole. Utaandika kinyume cha hayo maneno. Kwa huo ndo mwisho wa kipindi chetu. Asante sana kwa kunisikiliza.
Ni 0717 52 48 94. Lakini pia tuna barua pepe ambayo pia mnaweza mkatupata ambayo ni info@edukea.co.tz kwa kutuma majibu, lakini pia mirejesho mbalimbali kuhusu kipindi husika na maoni yako. Asante.
Purchase your tracks today.